Okay, karibu tena katika chaneli yetu ya Elimufix. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea katika chaneli yetu ya Elimufix, usisahau kucomment, kushare na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata updates mbalimbali za kielimu katika chaneli yetu hii. Kwa hiyo leo nitakuonyesha namna ya kuangalia matokeo ya kidato cha nne kwa njia rahisi zaidi, maana tumerahisisha. Kuna njia nyingi sana za kuangalia matokeo, lakini tumekurahisishia kwa njia iliyo rahisi zaidi kuangalia matokeo hayo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utakliki hiyo link niliyokuwekea kwenye description, kwenye maelezo hapo chini, then itakuleta moja kwa moja kwenye hii page hapa. Ukishafika kwenye hii page, uta scroll down moja kwa moja mpaka kwenye button fulani ya blue. Uta scroll down mpaka utakapokuta button ya blue, kisha uta click sehemu ambayo imeandikwa get link. Kwa hiyo let me scroll here. Na scroll down mpaka utakapokuta imeandikwa get link button. Kwa hiyo na scroll down, shuka chini. Nimetoa mifano mbalimbali katika jinsi ya kuangalia matokeo haya. Kwa hiyo button ya blue hii hapa. Kwa hiyo ili kupata matokeo hayo uta click sehemu ambayo imeandikwa get link. Utapa click hapa. Baada ya kukliki sehemu itajigenerate ili kupata linki ya matokeo kwa mwaka huu. Kwa hiyo let's wait, acha tusubiri kwanza ili tuone matokeo hayo. Hii itaendelea kucount mpaka atakapofika sifuri, yenyewe itakupeleka kwenye page husika ya matokeo. Kwa hiyo tusubiri mpaka atakapofika sifuri ili tupeleke kwenye page ya matokeo kwa mwaka huu. Hiyo hapo ishafika sifuri, moja kwa moja inatupeleka kwenye page ya matokeo kwa mwaka huu. Kwa hiyo hapa ndo shule zote zinaonekana hapa. Kwa hiyo kishafika hapa utachagua shule yako ili uweze kuona matokeo ya shule yako. Labda kwa mfano nijaribu, labda shule yangu inaitwa hivi Ifunda. Nitakliki hapa alikoandika Ifunda ili nione matokeo ya shule yangu. Yes. Nimebonyeza Ifunda ili niweze kuona matokeo ya shule ya sekondari Ifunda. Kwa hiyo ili tuone matokeo yanaonekanaje. Yes, hii hapa baada ya kubonyeza shule ya sekondari Ifunda, matokeo ya sekondari ya Ifunda yote yameonekana hapa. Kwa hiyo shule hii kiufupi ina wanafunzi wachache. Kwa hiyo ndo hapo tu jinsi ya kuangalia matokeo ya shule husika. Kwa hiyo ndo hivyo tu. Asanteni sana.